Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa hatua ya nusu fainali kombe la Azam Sports Federation Cup ambao tumetoka kutazama siku ya Jumapili, basi ni mchezo ambao umeweza kuikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Azam, ambapo mchezo huu umeweza kuchezwa katika uwanja wa Nangwanda Sijaona uliopo mkoani Mtwara, na Simba wameweza kutolewa hatua ya nusu fainali ya michuano hiyo. Sasa mara baada ya mchezo huu kumalizika, ifahamike tuliweza kulishuhudia basi la klabu ya soka ya Simba wakati likiondoka, basi mashabiki waliweza kuizomea timu hiyo kwa kushindwa kufanya vizuri ndani ya msimu, ambapo kwa upande mwingine tumeweza kukusogezea kipande cha video ambacho kinaonyesha mashabiki wa klabu ya soka ya Simba wakizomea klabu ya soka ya Simba Sports Club mara baada ya kufanya vibaya katika msimu huu pasipo kutwaa kikombe chochote.
Wamefunga vioo kabisa, hata kuonekana. Wapumbavu hao.
Wamakini kabisa umeweza kuwashuhudia baadhi ya mashabiki wa klabu ya soka ya Simba wakizomea timu ya soka ya Simba mara baada ya kupoteza dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Azam Football Club. Sasa mara baada ya hili kutokea, kupitia uongozi wa klabu ya soka ya Simba kupitia kwa meneja habari Ahmed Ally ameweza kufedheheshwa na kitendo hiki ambacho kimeweza kufanywa na baadhi ya mashabiki wa klabu ya soka ya Simba kuizomea Simba, wakati Simba kwa sasa inapitia kipindi kigumu. Hakuna kiongozi yoyote yule ambaye kwa upande mwingine anayetaka Simba ifanye vibaya. Ukiangalia kwa sasa shutuma zimekuwa kwa uongozi wa klabu ya soka ya Simba kwa jinsi ambavyo wanawasajili wachezaji, basi wanawasajili wachezaji ambao hawakidhi mahitaji ya kikosi hicho. Na lawama kwa sasa viongozi wasimpelekee kocha, bali watoe dosari kwanza kwao, kisha ndipo warudi kwa makocha, kwa sababu usajili wanaofanya ndio unaifanya Simba kutokuwa bora. Sasa Ahmed Ally mara baada ya mashabiki kuizomea klabu ya soka ya Simba, kwa upande wake ameweza kufunguka maneno yanayosema hivi: mara kadhaa utasikia shabiki anasema sisi tunaumia kuliko wachezaji au viongozi. Ndugu zangu, ili mradi sote tuna damu ya Simba, basi wote tunapitia maumivu. Kinachotokea ni tofauti ya mtu na mtu kuhimili maumivu. Ndio maana wengine wanalia, wengine wanazimia, wengine wanashindwa kula, wengine wanakasirika. Yote ni maumivu. Leo tumezomewa kutoka Mtwara hadi Dar es Salaam, hali ambayo inaumiza zaidi wachezaji. Hakuna mchezaji anayetaka kufungwa makusudi ili azomewe. Kuzomewa ni kitendo cha aibu sana. Katika nyakati hizi ni vyema kila mmoja akaheshimu maumivu ya mwenzie, kwani hakuna anayejua mwenzie anaumia kiasi gani. Tufanye yote, lakini tuwaache viongozi wamalize kuugulia. Baada ya hapo waje watutengeneze timu madhubuti kwa ajili ya msimu ujao. Hakuna mtu anayekubali kuharibikiwa katika kazi yake. Viongozi wetu wanapambana usiku na mchana kuhakikisha sisi mashabiki tunapata furaha. Tuwaunge mkono kwenye kipindi hiki kigumu kwao, kwani na wao wanaumia kama sisi na hawana mahala pa kupeleka lawama zao, lakini pia pamoja na kuumia kwao wanatakiwa warudi kazini kutengeneza Simba imara. Huyo ni Ahmed Ally akijaribu kuongelea kuhusiana na swala la mashabiki kuizomea Simba. Lakini huyu anaitwa Ibrahim Nyange 83 anasema hivi: ni mambo ya mpira yanatokea duniani kote. Mimi binafsi najua kiwa ni kipindi kigumu sana, lakini ni changamoto pia. Tusisahau yaliyopita na tuangalie yajao. Kikubwa tutafute wachezaji wazuri na wanaopambana. Kuna baadhi ya wachezaji wetu wanacheza kifaza sana. Simba nguvu moja. Huyu ni shabiki akiungana na Ahmed Ally, lakini ameweza kutoa mapendekezo yake Simba isajili wachezaji wazuri. Ahmed Ally haikuishia hapo siku ya leo, akaja na kusema hivi: utaumia msimu huu, utafurahi msimu ujao, utakosa misimu miwili, utapata misimu mitatu ijayo. Hayo ndiyo maisha ya mpira wa miguu duniani kote. Muhimu ni kujipanga kuwa bora kwa wakati ujao.
Huyo ni Ahmed Ally akiendelea kusisitiza umoja ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Kama ni mwana Msimbazi, kitendo cha mashabiki kuizomea Simba kwa upande wako umekipokea vipi? Nenda ka comment hapo chini. Asante, bye bye.